Wanawake wajasiriamali 300 wa halmashauri ya Bagamoyo wamenufaika na mafunzo ya kidijitali na teknolojia kutoka kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mafunzo hayo yamekuja ikiwa ni siku chache kabla ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo yanaadhimishwa kila ifikapo Machi 8, na kwa mwaka huu kauli mbiu yake ikiwa ni ubunifu na mabadiliko ya kiteknolojia kuleta usawa wa kijinsia. Akizungumza na wanawake hao, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga amesema wanawake wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii kama wakipewa elimu ya kidijitali.
Wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo katika jamii yetu. Pamoja na mchango huo, wamekuwa wakigubikwa na kazi nyingi za familia na kijamii ambazo zimekuwa zikiwazuia kupata nafasi ya mafunzo na uelewa wa masuala mbalimbali. Teknolojia na ubunifu itawapa wanawake fursa za kuweza kujiendeleza wao kwa wao na kuweza kuendelea na kuchangia maendeleo kwa jamii zao. Hivyo kuna haja ya kuendelea kushirikisha wanawake, kuwaamini wanawake pamoja na kuhakikisha wanapata mafunzo juu ya teknolojia na dijiti. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa na programu hapa mkoa wa Pwani kupitia madiwani wanawake kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba madiwani hawa ambao ni viongozi wawakilishi wa sauti za wanawake wanakuwa na uelewa na uwezo wa kuwakilisha wananchi wao vyema, kujenga uwezo wa wanawake wa mkoa wa Pwani kwenye mikopo, lakini pia kuwapa hizo fursa kwamba kuna hizi fursa. Mwingine mama amekaa ndani hajui kama kuna fursa za namna hii. Kwa hiyo pia tulikuwa tunawezesha kufahamu hizo fursa.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo Mohamed Usinga ameagiza wanawake wote ambao wapo kwenye vikundi na wamehudhuria mafunzo hayo wapewe mikopo ili waendeleze biashara zao.
Kwenye mabanda yale tumewasikia viko vikundi vimepata mkopo, lakini viko vikundi havijapata mkopo, lakini leo wamejitolea kuja kwenye shughuli hii muhimu na adhimu. Agizo langu la kwanza, vikundi vile ambavyo havijapata mkopo ndio viwe vikundi vya kwanza kupata mkopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Hilo lazima tulisimamie, na tukiwapa mikopo hawa ambao leo wamekuja, wanashinda juani hapa, wanasubiri mafunzo ili waweze kufanya vizuri, maana yake tutaongezea tija na heshima kubwa kituo hiki cha haki za binadamu na msaada wa sheria. Sio kuwapa mafunzo tu, wao waendelee kutoa mafunzo, halmashauri inatoa noti. Bagamoyo oye! Na hilo kwa vikundi vyote, nitaacha na namba zangu za simu kila kona alikotoka, mradi uko hapa, wewe nipigie simu, nitumie meseji kwamba mheshimiwa mwenyekiti, sisi tulikuwepo siku ya mafunzo na leo nimesema vikundi hivi lazima vipewe kipaumbele.
Aidha, halmashauri ya Bagamoyo imepongezwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani Hawa Chakoma kwa kuongeza mikopo kwa kina mama mpaka kufikia milioni 20 kwa kikundi.
Na kwa mwaka huu unaoisha mmetenga takriban milioni 158 kwa ajili ya wanawake tu, na jambo ambalo mimi nawapongeza sana, jambo ambalo hata halmashauri yangu mheshimiwa mwenyekiti alifanya hivyo. Saa hizi mmeanza kutoa mikopo maximum kwa kikundi milioni 20. Imefika mbali, hongereni sana.
Wanawake hao 300 wamehimizwa kutumia simu zao za kiganjani kutafuta masoko na kusambaza biashara zao sehemu nyingine ambazo hawawezi kufika.
Kila tunaposikia mafunzo tusiache kujitokeza, maana hii ndio njia pekee ya kutuinua. Tukisema tujifungie, tutaendelea kujifungia na hatutaona ulimwengu ulivyo. Sasa hivi mtu umefika mahali unauza bidhaa yako ukiwa umelala nyumbani kwako, unaingia kwenye mtandao unauza bidhaa yako na unawapata wateja kwenye mtandao, uwe kazi yako, wengine wanakuja kuchukua kwako nyumbani kwako. Kwa hiyo haya mafunzo ya leo mheshimiwa, naweza nikasema kwamba amekuja kwa muda mwafaka. Watu wetu wa Bagamoyo wanaweza. Hata ukiangalia brandi zao akiweka kwenye mtandao inauzika. Kwa hiyo tumefika mahali pazuri.
John Maganga, Mlimani TV.